Utapeli wa kiroho.
The scam of spiritual.
Spiritual scam. Wengi mnamjua shetani kama muongo,
Many know the devil as a liar, as a killer.
muuaji, lakini hamjajua kuna kingine anaitwaga tapeli pia.
But you don't know that there is other thing is called blackmailer.
Hallelujah. Wangapi wanajua shetani ni tapeli?
How many know that the devil is a blackmailer?
Tapeli mzuri.
A good blackmailer.
Kuna muda anajua sasa hivi namuibia kwa nguvu.
There is a time he knows. Now I'm stealing it by force.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Ila kuna muda anajua
But there's time, the time they know
umesha kuja kanisani, wamekufundisha kitu, kukuibia kwa nguvu.
you have already come at the church. They have teach you something. To take it by force,
Kuna namna umejifunza kujibu mapigo.
there's a way you learn how to answer the battle.
Kwa hiyo anabadilisha strategy.
So he's changing the plan.
Haji kama mnyang'anyi,
He's not taking. He's not coming as a taker.
anakuja kama tapeli.
He's coming as a blackmailer.
Unajua tapeli?
Do you know the blackmailer?
Tapeli unakuja kushtuka umeibiwa, umeondoka na umembariki.
A blackmailer, you just come to realize that you have been stolen and you have blessed.
Yaani kachukua chako na umemfungulia mlango na ukamwambia Mungu akubariki.
He's taking your thing and you have opened for him the door and telling him, God bless you.
Alafu baadaye ukikaa unasema
And then so when you sit, say, ha, 1, 2, 3.
1 2 3, cha 4 kiko wapi?
Where is the fourth one?
Jamaa amenipiga.
The person has already stolen.
Huko kunaitwa kutapeliwa.
That is called blackmailing.
Ndo shetani wewe.
That is the devil.
Mpaka siku unashtuka afya yako ulitapeliwa.
Until the day you come to realize your health has already been taken.
Umepigwa drip ya 6 ndo unasema hii haikuwaga kawaida yangu.
You have been given the sixth trip and say, this is not normal to me.
Hai. Mimi nimekaa nimetafakari.
I've come and think so.
Nikaangalia.
And I looked.
Nikasema hivi inawezekanaje watu wengi makanisani
And I said, how is it possible? Many people in churches,
wanashtuka matatizo yamewakaba hadi hapa kabisa?
they just realize when the problems are already tight with them.
Kwa nini wanakuja dakika za mwisho?
Why are they coming at the last moments?
Mpaka unajiuliza hivi wewe siku zote ulikuwa wapi?
Until you're asking, all this time, where were you?
Siku moja nilikuwa naongea na pastor.
I was talking to pastor.
Kuna mtu alitoa sadaka ilitushtua.
Someone gave an offering that's made us shock.
Kaleta hapa. Boom.
He brought it here.
Tukasema, hey, sasa unasemaje kuhusu hii sadaka yako?
We wondered, what are you saying about this offering?
Akasema, mtu wa Mungu, nilikuwa na kazi nzuri, nimefukuzwa.
He said, man of God, I had a good job. I'm chased.
Nilikuwa na biashara zinaenda, zimekufa zote.
I had a good business. They are all dead.
Na sasa hivi ninavyoongea, wameniambia unaona dalili ya kansa kwenye afya yangu.
And now as I'm talking, they have said that they've seen the symptoms of cancer in my health.
Ndio leo unashtuka kutoa sadaka kubwa.
It's today you are just realizing to give a big offering.
Amnielewi. Nikagundua ni kwa sababu sio wameibiwa tu, wametapeliwa.
And I realized it's not that they're stolen, they have been scammed.
Kwa hiyo ukitapeliwa unashtuka hata miaka 3 mbele.
So if you're scammed, you may just realize even 3 years later.
Mnanielewa kweli?
Do you understand me?
Sema yeye Bwana Yesu, kila nilipotapeliwa leo sio tu narejesha, lakini nitaijua hiyo mbinu walioitumia.
Say, oh Lord Jesus, everywhere that I've been blackmailed today, not only I'm restoring it, but I'll know the plans that they used.
Sikiliza, kuna vitu tunavyo ambavyo shetani katuonyesha vinatusaidia,
Listen, there are things that we have that the devil shows us that they can help us.
kumbe amechukua kinachotusaidia.
But he has taken what that help us.
Sijui kama mnanielewa. Kuna mahusiano tunayo ambayo shetani kakuonyesha yanakupa raha, lakini kumbe yanayokupa raha amekuambia uache.
There's a relationship we have that the devil showed that it can give you happiness, but the ones which give you happiness, he has told you to leave it.
I wish you understood what I'm saying. Kuna kazi tunazo ambazo shetani anakuonyesha inakupa hela, ila chenye hela akachukua.
There is a job we have that the devil shows that it gives you money, but the which it has money has taken it.
Ndio ubaya wa utapeli.
That's the bad thing of scam.
Kwa tunapotaka kurejesha,
But then when we want to restore,
aliyeibiwa anarejeshewa tofauti
the one who was robbed will be restored different.
na yule ambaye ametapeliwa.
Different from the one who was blackmailed.
Mwingine atafungua jalada la kesi,
Other one will open a file of case.
mwingine inabidi kwanza apigwe shule fulani.
Other one, he has to be taken to a school.
Leo katika jina la Yesu ninayemtumikia, kila sehemu shetani aliyokutapeli, sijali ametapeli nini, unaenda kurejesha katika jina la Yesu.
Today, in the name of Jesus that I serve. Everywhere the devil has blackmailed you. I don't know what has blackmailed. It's going to be restored in the mighty name of Jesus.
Hatuhitaji ruhusa yake kwa jina la Yesu.
Don't need his permission.
Tunarejesha leo in the name of Jesus.
Restoring in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Haya maisha mnayoishi
This life that we are living,
kila siku inavyozidi kwenda,
every day as it goes by,
ni aidha unatapeliwa
it's either you're being conned
au umelinda chako.
or you're protecting what's yours.
Ni aidha umeibiwa
Either you have been robbed
au umelinda chako.
or you have protected what's yours.
Tunaenda pamoja? Ndivyo maisha yalivyo.
That's how life is.
Iko hivyo toka zamani.
It has been since then.
Hebu tafakari.
Just think about it.
Mungu ameumba watu kwenye bustani ya Edeni.
God has created people from the Garden of Eden.
Kamuumba Adam na Eva.
He created Adam and Eve.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Alafu kaweka kwenye bustani.
Put them in the garden.
Alafu hakuna binadamu mwingine.
And then there is no any other human being.
Lakini mfumo wa kuibiwa aliuacha uwepo pale.
But the process of being robbed, he left it there.
Na kwenye bustani ya Edeni hawakuibiwa.
And in the Garden of Eden, they weren't robbed.
Walitapeliwa.
They were conned.
Shetani alionyesha ni kama anataka kuwapa kizuri zaidi.
Satan showed them as if he wanted to give them the best thing.
Wakakubali.
And they agreed.
Wakabaki na tunda la 2000.
And they stayed with the fruits of 2000.
Tunatumia lugha ya tunda sasa. Wakapoteza tunda la Roho ambalo ndani yake kuna uzima wa milele.
They lost the
Isiwe wewe kwa jina la Yesu.
Let it not be.
Nasema isiwe wewe kwa jina la Yesu.
Let it not be.
Nasema isiwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Let it not be in the mighty name of
Hallelujah.
Amen.
Jesus.
My God, my Lord.
Amen.
My God, my Lord.
Amen.
Leo itakuwa tofauti kwako.
Today is going to be different for
Amen.
Nasema leo itakuwa tofauti kwako.
you. Today is going to be different for you.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?